Fikiria kutupa mpira hewani. Unaweza kutabiri mwendo wa mpira baada ya kuondoka mkononi? Hakika, hiyo ni rahisi. Mpira utasonga juu hadi ufikia sehemu ya juu, kisha utarudi chini na kutua mkononi mwako tena. Bila shaka, hiyo ndio kinachotokea. Na unajua hii kwa sababu umeshuhudia matukio kama haya. Umekuwa ukiangalia fizikia matukio ya kila siku maishani. Lakini tuseme tunachunguza swali kuhusu fizikia ya atomi. Kama mwendo wa elektroni karibu na kiini cha atomu ya hidrojeni inaonekana nini? Tunaweza kujibu swali hilo fizikia kila siku.
Kulingana na uzoefu wetu.
Kwa ufafanuzi sio. Kwa nini? Kwa sababu fizikia inayotawala tabia mifumo kwa mizani ndogo kama hizo ni tofauti sana kuliko fizikia vitu vya mikroskopu unavyoona karibu nawe wakati wote. Ulimwengu wa kila siku unaojua na kupenda huenda kulingana na sheria za mitambo ya kawaida. Lakini mifumo kwenye kiwango cha atomi huenda kulingana na sheria za mitambo ya quantum. Ulimwengu huu wa quantum inageuka kuwa mahali pa ajabu sana. Mfano wa ajabu wa quantum tolewa na jaribio maarufu la mawazo, paka wa Schrödinger, Schrödinger's cat. Mwanafizikia ambaye hapendi paka hasa huweka paka kwenye sanduku pamoja na bomu ambayo ina nafasi ya asilimia 50 ya kulipuka baada ya kifuniko kufungwa. Mpaka tutapofungua tena kifuniko, hakuna njia ya kujua ikiwa bomu lililipuka au la, na hivyo hakuna njia ya kujua ikiwa paka yuko hai au amekufa. Katika fizikia ya quantum, tunaweza kusema kwamba kabla ya uchunguzi wetu, paka alikuwa hali ya kuchanganya. Hakuwa hai wala mfu, bali badala yake katika mchanganyiko wa uwezekano wote mbili na nafasi ya asilimia 50 kwa kila mmoja. Hilo pia hufanyika kwa mifumo ya kimwili kwa mizani ya quantum, kama elektroni inayozunguka kwa atomu ya hidrojeni. Elektron haizunguki kabisa, ni aina ya kila mahali katika angani yote mara moja, na uwezekano zaidi wa kuwa katika sehemu zingine kuliko zingine, na ni tu baada ya kupima nafasi yake tunaweza kuamua wapi wakati huo. Sana kama jinsi hatukujua ikiwa paka alikuwa hai au amekufa hadi tulipofungua sanduku. Hii inatuleta kwenye jambo la ajabu na nzuri la kuchanganyikiwa kwa quantum. Badala ya paka moja kwenye sanduku, tuna paka wawili katika masanduku mawili. Ikiwa tutarudia jaribio la paka la Schrödinger na jozi hizi za paka, matokeo ya jaribio yanaweza kuwa moja ya uwezekano nne. Aidha paka wote wawili watakuwa hai au wafe wote, au mmoja atakuwa hai na mwingine afe, au kinyume.
Mfumo wa paka wote wawili uko tena katika hali ya superposition.
Na kila matokeo ina nafasi ya asilimia 25 badala ya asilimia 50. Lakini hapa kuna jambo nzuri. Miundo ya quantum inatuambia inawezekana kufuta paka wote hawa na paka wote waliokufa kutoka kwa hali ya kuchanganya. Kwa maneno mengine, kunaweza kuwa na mfumo wa paka mbili ambao matokeo daima itakuwa paka mmoja hai na paka mwingine mfu. Neno la kiufundi la hili ni kwamba hali za paka zimefungwa. Kuna kitu cha kushangaza juu ya kuchanganya kuhusu quantum. Ikiwa unatayarisha mfumo wa paka mbili kwenye masanduku katika hali hii iliyofungwa, kisha uhamishe masanduku kwenye nchi tofauti za ulimwengu, matokeo ya jaribio bado yatakuwa sawa kila wakati. Paka mmoja atatoka hai kila wakati na mwingine daima atakufa, ingawa paka gani anaishi au kufa haijaamuliwa kabisa kabla ya kupima matokeo. Hii inawezekana vipi? Je, ni vipi kwamba hali za paka pande tofauti za ulimwengu zinaweza kufungamana kwa njia hii? Wako mbali sana kuwasiliana na kila mmoja kwa wakati, kwa hivyo bomu mbili zinalipuka vipi kila wakati kwamba moja inalipuka na nyingine na sio? Huenda unafikiri hii ni baadhi tu ya nadharia ya mumbo jumbo. Kitu haina hii hakiwezi kuwa katika ulimwengu, lakini inageuka kuwa kuingizwa kwa quantum kumethibitishwa kwa majaribio ya maabara ya ulimwengu halisi. Chembe mbili za subatomiki zilizungwa katika hali ya kuchanganya, ambapo ikiwa moja inazunguka njia moja, basi nyingine lazima kuzunguka kinyume. Itafanya hivyo tu hata wakati hakuna njia ya habari kupita kutoka chembe moja hadi nyingine, inaonyesha ni njia gani ya kuzunguka ili kutii sheria za mtangamano. Haishangazi kwamba msongamano ni msingi wa sayansi ya habari ya quantum, uwanja unaokuwa jinsi ya kutumia sheria za ulimwengu wa ajabu wa ulimwengu katika ulimwengu wetu wa microscopic, kama katika cryptography ya quantum, ili wapelelezi waweze kutuma ujumbe salama kwa kila mmoja, au kompyuta ya quantum kwa kuvunja nambari za siri. Kila siku fizikia inaweza kuanza kuonekana zaidi kama ulimwengu wa ajabu wa quantum. Usafirishaji wa mtandao wa quantum unaweza hata kuendelea hadi siku moja paka wako atatorokea kwenye galaksi salama ambako hakuna wanafizikia na hakuna masanduku.
TED-Ed inajitahidi kuleta maudhui ya elimu ya ubora wa juu bila malipo kwa watu wengi katika lugha nyingi iwezekanavyo. Saidia kufadhili dhamira yetu isiyo ya faida kwa kutoa mchango wako kwa jukwaa letu la Patreon, na usisahau kujisajili kwenye chaneli hii.